27, huyu dereva taxi mkazi wa Uyole, tukamkuta akiwa na bidhaa mbalimbali zilizokatazwa kuingiza nchini. Katika upekuzi huo tuliweza kumkamata akiwa na vitenge. Hivi vitenge viko jumla doti 87. Nafikiri mnaviona eh? Tuwezi kuyanunua moja moja, lakini tulimkuta akiwa na vitenge hivi doti 87. Lakini sambamba na hilo tulimkuta akiwa na nyavu za kuvulia samaki matundu madogo viroba 10. Toa hivyo viroba, nafikiri mnaviona. Yes. Sawa. Jamani, si mnaviona? Viroba, nyavu hizo za kuvulia samaki matundu madogo. Lakini boksi sita zenye vipodozi vyenye viambata vya sumu aina ya maji ya Citrolite. Naomba zile boksi. Alafu kiroba kimoja chenye vipodozi aina ya anti black spots pamoja na kiroba kimoja chenye vipodozi aina ya Epidem cream. Sample hizo. Kimsingi tuliwakuta wakiwa na yote haya madude ambayo hapa nchini kwetu yamekatazwa kuingia na madhara kiafya. Mtuhumiwa ni msafirishaji na muuzaji wa bidhaa hizo zilizopigwa marufuku nchini zikitokea Zambia. Lakini katika tukio jingine ni kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 8 usiku, jeshi la polisi mkoani Mbeya tulifanya msako kata ya Chimala tarafa ya Ilongo ndani ya wilaya ya Mbarali. Tukamkamata Emmanuel Msigala, huyu ana miaka 42, mkazi wa Uyole hapa mjini Mbeya. Tukamkuta akiwa na gari namba T 512 DCS aina ya Toyota Hilux Surf. Ndani yake tulikuta kuna makopo aina ya Coco Pub, kopo 90. Hizi pia alikuwa anasafirisha kutokea huku Zambia kupeleka kwenye hiyo barabara kuelekea nakoelekea mpaka Dar es Salaam. Polisi tunasema wananchi na wafanyabiashara wote wafanye biashara halali, waache kukwepa ushuru wa serikali. Wanaonunua biashara za nje wanavyoingiza nchini walipie ushuru inavyotakiwa. Vinginevyo mtaendelea kila siku kukaa kwenye ugomvi kati yenu na jeshi la polisi. Hatutaweza kuruhusu serikali ikose mapato yake na ninyi mnaingiza vitu. Mtafilisika. Vielelezo unavyoviona vilivyoko hapa vyote vitataifishwa. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara wa kawaida naamini ataingia kwenye hasara. Hatapenda kuona jeshi la polisi, na akituona anaona kama ni maadui, kwa sababu tunatimiza ule wajibu wetu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.